Kwa ajili yake.
Amina.
Karibu Mchungaji Cassian.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwaga nyumbani huwa nafurahi sana. Hapa ni nyumbani.
Amen.
Hapa ni wapi?
Nyumbani.
Mimi ni wa hapa hapa.
Amen.
Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Baba alipoona na uwezo wa kutembea akaniambia, dogo, haya tembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko pale Kisungu Kinyerezi, tunapiga injili ya Kristo, tunauwasha moto pale. Nataka tarehe 28 mje mshuhudie kazi ya Kristo inavyoenda.
Amen.
Hakuna kulala, fire ni fire. By force, by power tunasonga.
Amen.
Hii ni Upendo Tanzania Assemblies of God. Baba, vijana walikuwa wananiuma sikio pale, wanasema hivi hamwezi kufanya fanya huko, tunatamani inapopigwa kitu kama hii mwakani au mwaka mwingine kuna kosta kama 4 zimeleta watu kutoka kwenye matawi huko. Tuko nyumbani, hapa ndio nyumbani. Haleluya.
Amen.
Na mwakani tutakuja na kosta hapa baba, mimi nimeahidi.
Amen.
Naahidi mimi nitakuja na kosta hapa kwenye tukio kama hili mwakani.
Amina.
Amen.
Hii kitu haitafutika. Mimi nikuombe tu. Kwa Pasaka watoto wa hapa tutakuja hapa, tutakula hapa na kunywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji David, tuna deni kwa hili. Baba, kama ulikuwa hujaona hili maono, mimi yanakuja hapa, Mungu ananiambia mwakani tutakaa tuandae bajeti ya pamoja, makanisa ya TAG, UTAG Dar es Salaam, mwakani tutawasha hapa, tutakuwepo hapa.
Amen. Amina.
Kwa bajeti yake mimi nahusika.
Amen.
Bajeti ya mwakani nahusika. Tutakaa mapema, tuiandae mapema, siku zinafika mambo yawe wazi kabisa. Hamna kupepesa macho, hakuna kuvutana mashati. Tukishaandaa mapema tutafanya kwa uhakika. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Cassian Epmark Visinga.
Amen.
Karibuni sana Kisungu Kinyerezi. Pale pale kwenye shule, ukishuka shule ya Kisungu, dakika 2 tu umefika kanisani. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Pigia makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Cassian.
Amen.
Muongezee Yesu makofi kwa ajili yake.
Amina.
Ni mchungaji wetu na yeye ametoka hapa hapa kaenda kufeka msitu.
Haleluya.
Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu amefufuka.
Ah, you hai.
Amina.
Sema amefufuka kweli kweli.
Fufuka kweli kweli.
Amefufuka kweli kweli.
Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi nami nawasalimu katika jina la Yesu na nijitambulishe sasa majina yangu. Kwa jina langu naitwa Ana Chaula. Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu na ninamtumikia katika kanisa la EAGT pale Kinzudi Majengo. Mungu akubariki pia Pastor Parako, hongera sana kwa kuzaa.
Amen.
Hongera, wewe ni askofu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana, endelee kupaka mafuta na kukutumia.
Amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya. Nataka nianze na upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusikia kwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekaa vizuri, imekaa vizuri, imekaa vizuri, imekaa vizuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijajitambulisha. Unajua ushuhuda wa Mkristo ni siku kama leo. Siku kama leo ndio inatengeneza ushuhuda wa kweli wa Mkristo aliye hai. Kama Yesu asingefufuka tungesema nini mbele za wale jamaa? Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Dickson Selemani Gosan, ni mchungaji wa kanisa la Gospel Assembly Mission Church. Liko hapo Tegeta IPTL, somewhere tu hapo, sio mbali na hapa tulipo.
Amen.
Na sisi tunaifanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante baba mchungaji.
Pigie makofi mchungaji. Hebu piga makofi kwa ajili ya mchungaji.
Amina. Amen.
Asante. Basi pia itakuwa ni vibaya kama sintawasimamisha pia watenda kazi wetu hapa, kuanzia mwinjilisti Mwalimu Elia, mwinjilisti John, wote watenda kazi wanaotumika hapa wakusalimie dakika moja wakiwakilishwa.
Mwalimu Elia yuko wapi? Mwinjilisti kimbia uweze kusalimia kwa dakika moja, alafu tutaendelea. Mwinjilisti, piga makofi kwake. Huyu ni Mwalimu Elia, naye yuko hapa.
Haleluya. Haleluya. Nimesikika sana sauti yangu, najua mmeshaikalili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ndio ambaye ninasimamia masuala ya msosi. Kwa hiyo usipocheka na mimi vizuri wakati huu utanikuta pale.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe jichanganye tu, usicheke na mimi vizuri. Kwa majina yangu naitwa Elia. Ukinipenda unaweza ukaita Chifu Elia. Haleluya. Miaka ya nyuma nilikuwa ninamtumikia Mungu huko gizani, lakini kwa sasa ninamtumikia Mungu katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ninaposema gizani, wengine mnaweza msielewe. Ukisikia waimbaji wakubwa wa Bongo Flava, mimi nilikuwa ndio producer wao. Lakini nikakutana na pastor miaka kama 5 iliyopita. Akawa anakuja pale ofisini kwangu kwa ajili ya kurekodi. Akawa ananieleza habari za Kristo na hapa na pale. Siku moja nikaona huyu mtu ana kitu. Haleluya.
Amen.
Nikaona huyu mtu ana kitu, kwa nini nami nisimfuate? Haleluya. Natoka siku niliyoingia kwenye ule mlango nimeona badiliko kwenye maisha yangu. Haleluya. Nimeshuhudia Mungu akinipeleka sehemu mbalimbali kufundisha neno la Mungu. Sikuwahi kuimagine kwenye maisha yangu. Mpaka leo ikija studio kwangu pale wananiita mchungaji. Mungu akawabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama una amani. Haleluya. Wangapi wanaamini Yesu Kristo amefufuka kwenye mioyo yao? Amen, amen, amen. Haleluya. Basi sina mengi ya kuzungumza. Ninaitwa Mwinjilisti John, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko kwenye safari ya kuelekea mbinguni, mtenda kazi chini ya madhabahu ya baba yangu hapa. Amen. Barikiwe.
Pigie Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe. Ningeendelea kuwatambulisha lakini muda au ni wape wawili watatu. Basi mwenyekiti wa kwaya asimame na mchungaji wa wamama asimame kwa niaba. Kimbia haraka dakika moja, piga makofi kwa mwenyekiti wa kwaya, kimbia na mchungaji wa mama. Piga makofi kwa ajili hao. Hawa pia ni watendakazi mahali hapa. Wakusalimie tu dakika moja, alafu nitakwambia kinachoendelea. Huyu ni mchungaji wa mama, wa mama wote mfateni yeye. Piga makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wamama wote, tunawakaribisha katika kanisa la Upendo.
Amen.
Karibuni sana. Kwa majina naitwa Esther Januari, tunamtumikia Mungu katika kanisa la Upendo na tuna upendo pamoja na wamama, tunawakaribisha, karibuni tena.